Shida tulionayo sisi, maafisa ugani wetu wamemilikiwa na halmashauri. Sasa kazi wanaofanya ni kukusanya mapato ya halmashauri, yaani wamegeuzwa, wamekuwa ni maafisa masuhuli. Kwa hiyo kazi yao ni kukusanya mapato ya halmashauri na kupeleka halmashauri, alafu halmashauri zinajisifu zimepata mapato. Kule kwenye mialo ya samaki ni fujo kati ya wavuvi na maafisa uvuvi, na hili sio lengo la wizara. Lengo la serikali kupeleka maafisa ugani huko uvuvi ni kwa ajili ya kuwasaidia wavuvi, kuwapa elimu juu ya namna gani wanatakiwa kuvua samaki, namna gani wanatakiwa kuchakata samaki, namna gani samaki zinaweza zikaleta impact kwa wavuvi, impact kwenye pato la taifa. Na ndio maana tumeiona hili, tunakuja na kitu kinaitwa Mamlaka ya Uvuvi Tanzania, ili tuondokane na hii mambo ya kugeuza maafisa uvuvi kuwa maafisa masuhuli wa halmashauri. Hatuwezi kuwa na wataalamu wetu tuliowatuma wakasaidia wavuvi wetu ili wavuvi wapate elimu, wanageuzwa kuwa maafisa masuhuli. Hii habari tunataka kwenda kuachana nayo.
Sote tunakubaliana kwamba bila kuwa na huduma za ugani imara, uzalishaji unakuwa na shida. Bila kuwa na extension iliyokuwa imara, uzalishaji katika sekta zetu ikiwemo uvuvi inakuwa ni changamoto. Kwa sasa tuna maofisa ugani 667 nchi nzima wa uvuvi. Kati yao Mheshimiwa mgeni rasmi, demand tunayohitaji ni wagani 16,000.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kuahidi wewe ni mzazi uliosema unawajua watoto, na ni kweli watoto wako wanawafahamu kwa sababu tayari umeweza kuzungumza mengine ambayo yanatendeka, na kwa hivyo sasa ni kuahidi hayo hayatokuwepo, na kwa sababu sasa tumepata vitendea kazi, tutafika kila sehemu kutoa elimu ya ugani, namna ya kuiboresha zaidi sekta ya uvuvi, na pia ili tuendelee kuchangia, na ni kuahidi nadhani tutakuwa vinara pia kwa kuendelea kuchangia kwenye pato la taifa. Na la mwisho kabisa, pongezi hizi pia zimfikie Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katusikia pia katufikia, sio nchi kavu, lakini pia kafika hadi majini. Tumeona sasa na fiber zinagawiwa, hiyo ni kwa ajili ya kutembelea majini, na tumepewa pikipiki kwa ajili ya nchi kavu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.